Waasi wa M23 ambao inadaiwa wanaungwa mkono na Rwanda walifika katikati mwa jiji la pili kwa ukubwa mashariki mwa DRC, Bukavu, Jumapili asubuhi na kuchukua udhibiti wa ofisi ya utawala wa jimbo la Kivu Kusini baada ya upinzani mdogo kutoka kwa vikosi vya serikali. Mwenzangu Idi Ligongo amezungumza na Profesa David Monda kuhusu suala hilo na kutaka kufahamu kwa nini M23 wanakaidi wito wa kimataifa wa kusimamisha mapigano.
Inazua balaa sana kwa sababu inaonekana bayana ya kwamba hawa waasi wanatumia mitindo na miundombinu ya vita kueneza diplomasia kwa njia mbadala, na pia inaashiria kwamba suluhu ya kidiplomasia itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu kwa wakati huu M23 wanaona ya kwamba wanaweza kunyakua ardhi zaidi ya DRC na pengine hata kuchukua sehemu ya mashariki ya DRC iwe eneo inayokaliwa na M23 kupitia taifa la Rwanda. Kwa hivyo ni jambo ngumu. Lakini pia kumalizia, lazima niseme ya kwamba inaashiria ya kwamba serikali ya Tshisekedi ya Kinshasa ina udhaifu sana.
Na kile ambacho unakiona kwa mazingira yaliyopo hivi sasa, hawa waasi kweli wanaweza wakakubali kuzungumza na serikali ya DRC hata kwamba Tshisekedi hatokuwepo au atakuwepo kwa kipindi hiki kama rais wa DRC?
Ni hali ya vuta ni kuvute. Nasema hivyo kwa sababu kwa wakati huu serikali ya Tshisekedi haitaki kuongea ana kwa ana na hawa wapiganaji wa M23. Wanasema ya kwamba ule mfumo wa Nairobi, yani Nairobi process, ilikuwa inakubalika kufanya mazungumzo na vikundi vyote ikiwemo M23. Kwa hivyo kwa wakati huu hofu ya serikali ya Kinshasa, serikali ya Tshisekedi ni kwamba ikifanya mazungumzo ana kwa ana na M23 ni kama inawatambua na inawapatia motisha na nguvu za kidiplomasia. Kwa hivyo kwa wakati huu Kinshasa haitaki kuongea na M23.
Nyinyi kama wachanganuzi wa masuala hasa haya ya migogoro ya Afrika, mnaona huu mgogoro unaelekea wapi?
Ni vigumu kujua kwa wakati huu M23 vile wanateka mji wa Bukavu, huenda wakaipata. Sidhani jeshi la DRC litaleta pingamizi mkali. Wanakimbia, hawataki kupigana. Serikali ya DRC tuliona ilikuwa imewaingiza mamluki kutoka Romania kuwasaidia kupigania nchi yao, na changamoto iliyopo nadhani ni kwamba mataifa jirani huenda yakaingizwa zaidi kujaribu kusaidia serikali ya DRC kulinda ardhi yake, sana sana vile M23 wanateka na wanaingia Bukavu. Nadhani wanajeshi zaidi kutoka Burundi wanaojaribu kusaidia DRC wataingia kwa vita hivi, na pengine wanajeshi zaidi wa Rwanda wataingia DRC kusaidia M23.
Ni Profesa David Monda akizungumza na Sauti ya Amerika kutoka New York, Marekani. Harrison Kamau, hawa waasi wa M23 baada ya kuteka Goma hivi ni kama vile wanadhibiti
Kivu Kaskazini.
Kivu Kaskazini alafu na Kivu Kusini na mipaka miwili kati ya DRC na Rwanda, yani upande wa kusini na huku upande wa kaskazini.
Ndio. Kaskazini ndio.
Sasa kuna taharuki, kuna wimbi la wakimbizi ambao wana wasiwasi kwamba pengine mpango wa hao waasi, mpango wao wa kufuata ni kwenda upande wa Burundi. Eneo lile, unajua ule mji wa Uvira ule ambao tulizungumzia wiki iliyopita kuhusu watu wa Burundi, wa Bujumbura.
Yeah, Uvira. Sasa hofu imetanda wapi? Burundi.
Hofu yani wakazi wa Kivu Kusini wameanza kukimbilia kwa wingi Burundi, sababu kuna maeneo ambayo yanapakana na Burundi.
Upande. Ehe.
Alafu kuna picha au video ambayo nimeiona inatisha, watu wengi kweli wanavuka. Kuna mto unaitwa Rusizi, na huo mto ulikuwa umefurika maji sababu ya mvua, wanavuka kwenye mto huo.
Na hatasombwa maji.
Ndio kuna wasiwasi, pengine tukiamka asubuhi tutakuta kuna taarifa mbaya, sababu mto huo ni mto ambao huwa ukipita hapo, ukipita ni kama vile umebahatika.
Lakini hali ni tete upande huu kiasi kwamba hauogopi, unaona tafadhali uhatarishe kuvuka.
Yani ndio taharuki, watu wanajua wana wasiwasi kuwa pengine kutatokea mauaji na nini, lakini ni kwamba ripoti zinasema hawa waasi walipoingia Kivu Kusini, kufikia sasa hakuna ripoti za maafa au mauaji ambayo yalitokea, sababu wanasema waliingia bila upinzani wote.
Hakuna maafa.
Maanake ni hali ambayo inatisha na inasikitisha kuona wakimbizi ambao wameamua kuingia kwenye mto, kwenye maji, wanavuka ili kuelekea kunusuru maisha yao kuelekea Burundi.
Ni hali ambayo kwa kweli inatisha. Hatari, ni hatari sana. Burundi.
Tukielekea huko DRC, kama ni kwamba sasa wakimbizi wa ndani waliokuwa wamekimbia vijiji vyao huko Kivu Kaskazini, sasa tangu waasi wa M23 kuteka mji wa Goma wameanza kurejea katika vijiji vyao ambavyo ni kutoka vijiji vilikuwa vinazunguka mji wa Goma.
Kivu.
Moja kwa moja basi tunaungana na Austere Malivika anatupa mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Zilfa Kubuya ni mmoja wa wakimbizi wa ndani waliokuwa katika kambi ya wakimbizi ya Bulengo na mkazi wa mji wa Sake wilayani Masisi, magharibi mwa mji wa Goma. Amekuwa miongoni mwa watu wa kwanza ambao wameamua kutoka kambini na kurudi katika mji wake wa Sake.
Natoka mkambi M23 aliyotangazia kusema kama turudie mwingine ishakuwa salama, turudie kunyumba. Sio wote tumebomola kiveranja tumerudi. Mimi nasikia amani sana kuona nimefika mwangu, nimetoka Mbashi. Maisha yangu ya kesho kazi zikuwe, tupate franga tena gizi tulikuwa pata franga kawaida, tujenge, tutumike tena tuone kama tutapata nyumba ingine. Niko na watoto watatu. Sina na ya kukula mimi.
Ukiangalia maisha utakuja ishi hapa na ile ya kambini, utofauti uko wapi?
Tafato ni hapa juu, hapa tunaishi mnyumba, kule tulikuwa ishi Mbashi. Na hapa natoka hapa nenda msoko kutafuta kazi, ndapata kazi.
Bandu Muda Saidi anasema kwa sasa wanachokihitaji ni amani na usalama, kwani hawataki tena kukimbia makazi yao.
Wanaofaa vita ningeliwaambia kwamba hakika sisi raia tunasikitika sana, sababu mara na mara wakati wanapopigana sisi hatujue kwamba ni nini wanafia, na ile wanayofia tunaenda kutana kama wanaopata madhara ni nini, ni sisi raia. Kwa wale wanaofanya vita tungelisema seme wazungumuze, wapatane na sisi raia tupate amani.
Kwa sasa wakimbizi wa ndani waliokuwa katika kambi mbalimbali zinazozunguka mji wa Goma wanabomoa kambi zao na kurudi katika vijiji vyao wakibeba mizigo mizito. Miongoni mwao Bandu Muda Saidi, mkazi wa mji wa Sake,
Ninajua kama ikiwa tumerudia, tumetoka kwenye donki kwenye kambi, wakati tuko tunahofia maisha yetu, tunaanza kufia makwetu. Antuka ninafurahi kuona tena ninarudia tena mwingine yetu, ninakutana nyumba ingali na maisha inaendelea pole pole.
ambaye tumefata hadi nyumbani, wengi wakilalamikia usafiri hadi vijijini kwao, safari ikiwa ndefu zaidi, kama mama huyu.
Kimbizi banarudishwaka na onere metu turudie kumateso ya hivi vrema na njala naenda tuwia huku eh?
Mnataka nini? Mnataka nini?
Tunataka cha kwanza mutuletee madawa, cha pili maji, cha tatu mutuletee chakula, hatulime na amani. Muimamu tutetee kubakuu wa viongozi, tupate amani na usalama, twende tulime mashamba, tulete chakula.
Waasi wa M23 wakisema kwa sasa ni muhimu kwa wakimbizi wote lazima kurudi kwao, kwani hawana tena shida ya usalama. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Shukrani sana Austere Malivika kwa ripoti yako hiyo.